Au niseme kwa upeo wa haraka haraka, nilikuwa naonesha hapa kwa karatasi. Ona peji ngapi hizi? 1, 2, 3, 4, 5, peji 5. Yote haya ni majina ya wauza madawa kulevya wakubwa wa Zanzibar. Yote haya. Mnajua kwamba tuna tume mbili za madawa kulevya. Moja iko inafanya kazi za bara, nyingine inafanya kazi Zanzibar. Ambayo inafanya kazi Zanzibar inaongozwa na uongozi ambao uko chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa bahati nzuri katika kikao chetu cha juzi, kama ilivyokuwa kawaida ya kualikana tume hizi mbili kwa kufanya kazi kwa mashirikiano, na hivyo tume ya Zanzibar iliwakilishwa na katibu wa tume hiyo ambaye ana cheo cha Senior Assistant Commissioner of Police, anaitwa Heriangu Mgeni. Huyu ni askari mwenye cheo kikubwa tu. Na ukitoka IGP unakuja commissioner, ukitoka commissioner unakuja deputy commissioner, unakuja senior assistant commissioner of police. Kwa utakuta ni mtu wa nne kutoka juu kirenki, kwa si mtu mdogo hata kidogo. Nadhani, sina hakika, nadhani mantiki ya kumweka mtu ambaye mwenye cheo cha polisi chini cha juu katika nafasi ile haikuwa ya kubahatisha. Ilikuwa na dhamira, kwa sababu jeshi la polisi ni chombo ambacho chenye dhamana ya usalama wa nchi, na hata inapokuja katika kukamata wahalifu ndio jukumu la jeshi la polisi, lakini wana uwezo mkubwa wa kupata taarifa za intelijensia na operesheni. Kwa nadhani dhamira ya serikali ya Zanzibar kumpatia ukatibu mtu mwenye cheo kikubwa cha polisi kama kile ilikuwa ni dhamira yenye nia njema. Na alivyokuja, mimi binafsi nili katika michango nilitaka kupata kujua progress ya mapambano haya kwa upande wa Zanzibar na changamoto zake. Na katibu huyu wa tume ya madawa kulevya Zanzibar, pamoja na mambo mengine, alielekeza malalamiko yake kwenye jeshi la polisi kwa 99% kwamba matatizo na changamoto na vikwazo vya upambanaji wa madawa ya kulevya Zanzibar ni jeshi la polisi lina mchango mkubwa. Hayo ndio maelezo yaliyotolewa katika kikao kikubwa ambacho anachea Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wengine wengi na makatibu wakuu na watu mbalimbali. Na mimi niko kama ni mwenye dhamana ya naibu waziri wa mambo ya ndani ambayo jeshi la polisi liko chini ya wizara hii. Na kwa sababu mimi na kamishna na katibu na sakperi yangu tumekuwa tukiwasiliana mara nyingi, mara kadhaa tu nilikuwa nikimuita, tukizungumza naye, kushauriana naye kwa ajili hili jambo la madawa kulevya linaniuma kuliko kitu chochote, au miongoni mwa vitu vingine ikiwemo uzalishaji. Kama kuna makosa mawili makubwa ambayo mimi yananiumiza roho, nadhani kila Mzanzibari na Mtanzania na mpaka viongozi wetu wakubwa yanaumiza, ni kuwa kisiwa chetu cha Zanzibar mpaka leo, kisiwa cha watu milioni 1.300,000, tunashindwa kudhibiti matatizo ya madawa ya kulevya kwa kiwango ambacho kinastahili. Haliwezi kukubalika. Kwa hiyo bahati nzuri katika kikao kile ambacho mimi nilimpongeza sana kwamba nimeona sasa tunaanza pazuri, kwa sababu haiwezi ikafika pahala tukawa tunatumia miamvuli ya kusukumiziana visingizio, afu tukatumia visingizio vile tujifiche kutokutekeleza majukumu yetu. Mwingine anakuambia sijui DPP, mwingine anakuambia mahakama, mwingine anakuambia polisi, mwingine anakuambia mkemia mkuu. Hatuwezi kwenda hivyo. Sasa kwa sababu jeshi la polisi liko chini ya dhamana ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, maazimio ya kikao ilikuwa ni kushughulika haraka sana na hao watu ambao katibu Heriangu amesema anawafahamu kuwa wanakwamisha, Na mimi nilimueleza baada ya kikao, nikaa mimi na yeye watu wawili, nikamwambia sasa leo nataka unipatie data nikashughulike. Na cha bunge na kwenda Zanzibar Jumatatu naenda polisi kwa shughuli hii. Siwezi nikasubiri Rais Magufuli anitumbue mimi kwa sababu ya uzembe wa watu watatu wachache. Na kwenda nipatie majina tukashughulike nao, tutawatumbua wao kwanza. Hatuwezi kuendelea kubakia na askari ambao hawatekelezi wajibu wao, hawatimizi majukumu yao, hawana maadili, hawana uadilifu, uhalifu unaendelea kukua katika eneo hilo, alafu tukanyamaza kimya. Hakutakuwa na maana sisi kuwepo hapa. Kwa hiyo ile jambo wala halilazwi. Ni kitu cha mara moja, Jumatatu tukafanya shughuli ishe. Na I promise you, katibu mtendaji, hautasikia pahala mtu anajua kama umenipa hizo taarifa. Hautasikia. Lakini ukifanya mambo ambayo kinyume na makubaliano yetu, mimi kwanza nitaamini kwamba vikwazo hivi wewe ndio kikwazo nambari moja. Kama itafika siku ya Jumatatu na kuja pale, hizi taarifa ulizitoa mbele ya kikao hiki kikubwa haujanipatia, nitapata mashaka na wewe. Nimekuja hapa toka Jumamosi na shughuli yangu ilikuwa nifanye Jumatatu asubuhi ili niwahi kuondoka siku hiyo nikarudi bungeni. Nimekuwa nikibembeleza taarifa kwa katibu huyu mpaka tunapozungumza sasa hivi sijazipata. Mpaka hapa tunapozungumza sijazipata. Katika hali kama hii sioni kama kweli Zanzibar tuna dhamira ya dhati ya kupambana na madawa ya kulevya, kama aina ya katibu mtendaji wa tume ya madawa ya kulevya kama huyu, kama anatosha. Na mashaka makubwa sana. Na kwa hiyo, kwa sababu si mamlaka yangu kusema atoke kuwa katibu mtendaji, nitawasilisha mapendekezo hayo kwa mamlaka yake iangalie uwezekano wa kutafuta katibu mtendaji mwingine wa tume ya madawa ya kulevya Zanzibar. Lakini maelezo yake siku ya dharau. Na ndio maana toka asubuhi niko hapa tunapambana na askari. Na nimegundua ni kweli yako mapungufu kwa baadhi ya askari wetu. Unaona mafaili yale? Nimekuwa faili mwenyewe moja baada ya moja ya kesi hapo. Kuna tuhuma za askari wetu ambao wamekuwa wakiharibu kesi za madawa ya kulevya makusudi. Makusudi kabisa. Anachukua rushwa, ziko tuhuma hizo, anaharibu kesi makusudi. Kuna tuhuma za baadhi ya askari wetu wanachukua rushwa kwa uuzaji wa madawa ya kulevya ambao wanajulikana, lakini bado wanaendelea kutanua mitaani. Alafu huku vijana na nguvu kazi ya taifa ikiendelea kupotosha, kuharibika. Unapita leo Miembeni, unapita wapi, unakuta vijana wamekaa ambao walitakiwa wajenge taifa hili, wamekaa kama mazezeta. Uchumi wa nchi unaathirika, maadili ya jamii yanaharibika kwa sababu ya watu ambao wamepewa majukumu hawataki kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Kwa hiyo hatua pili ambayo nachukua, namuelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuunda tume maalumu itakayokuja kufanya kazi Zanzibar na kushirikiana na mamlaka nyingine, tuwabaini askari wote ambao wamekuwa wakishiriki katika kuzorotesha mapambano dhidi ya madawa ya kulevya na tuwachukulie hatua kali za kinidhamu haraka sana.